Mbaya mtu kapata division 4, basi ajue what is next, kwa sababu bado hujafa. Madam uko hai, pana solution ya tatizo ulilonalo. Form 4 unao uwezo kuja division 4, unao uwezo kuja kuwa daktari. Ni njia tu inakuwa ndefu kidogo, baada ya mambo kuyarudia, njia nyingine kuchukua yani kama mbadala, unafika. Naomba nilizungumze hili kwa kusisitiza, kwa sababu inatokea mara nyingi mtu anakuwa na ambitions nyingi, ana tumuhat nyingi za kufika mbali, lakini matokeo kwa bahati mbaya na uwezekana akawa yamekuja tofauti na alivyokuwa amejiandaa nayo. Kuteleza kuko, bahati mbaya ipo. Uelewa wa swali, unajua hili swali, lakini bahati mbaya ukajibu sivyo, kumbe walijua. Bali isikurudishe nyuma, isikuharibie ile fikra yako ulionayo, tafuta solution ipo. Lakini nirudi kwa wale ambao kwamba wamebaki, kwamba uhakikishe kwamba matokeo mazuri yana juhudi. Hayo watuambie hawa waliondoka kwa sababu wamemaliza nguo yao hii, lakini hawa wamebaki wakumbuke kwamba hiyo division 1 na division 2 ni jiddi wal amal, kuwa serious na huku mnafanya kazi kisawasawa. Ni kipindi ambacho kwamba kila wakati ujue ni tadhhiya, mnajitolea mhanga, mnajitengenezea uwepesi wa mtihani kwa kufanya juhudi darasani na baada ya darasa. Lakini vile vile nirudi kwa wazazi ambao kwamba kiasi kikubwa tunaweza tukasema ndio msingi wa kumfanya mtoto awe murtah au sio murtah kwenye masomo yake. Tumekuwa na changamoto ya wazazi kutokuwa waelewa kwa njia ya kuwafikishia watoto wao mafanikio. Tunaungana wazazi na idara za kielimu kuwa na malengo mamoja, kwamba tufike na watoto waliopasi. Hiyo hatutofautiani na wazazi. Idara za shule hazitofautiani na wazazi, lakini tunatofautiana katika wasaili, njia ya kufika katika lile lengo. Mzazi ana lengo lake ambalo kwamba anakuja na njia anayokuja nayo imetawaliwa na hisia za huruma, hisia za kumpenda mwanawe. Mwalimu anakuja pamoja na huruma alionayo, lakini anachukua njia ambayo kwamba ni ndio yenye uhakika wa mafanikio. Katika moja sehemu ya changamoto, watoto hawataki kuletwa mabodini. Kwa mkuta saa nyingine mtoto ataka baba mtu au mtoto mtu au haamini kwamba huyu mtoto atapata malezi mazuri. Huyu mtoto bila kuwa na boarding hawezi kuwa na mafanikio mazuri, kwa sababu boarding nidhamu yake, uendeshaji, namna wakati wa kukaa, wa kusoma, wakati wa kupumzika, wakati wa kucheza unawekwa. Wewe huwezi kumanage nyumbani, huwezi kuviendesha wewe, huwezi kumsimamia mwanao hata kama utamkalia na fimbo. Kipi cha kusoma sasa hivi, kipi cha kusoma baadaye, wewe hujui. Maskini umemshikia fimbo bure, atakudanganya au atachukua, atajitahidi kwa kile ambacho kwamba hakitokuwa na matokeo. Kwa hiyo hii inatolea kama mfano tu katika sehemu ya changamoto. Wazazi wengine hawataki kuwaleta watoto wao sehemu kwenye mabweni kwa sababu tu apenda mwanawe asipate tabu. Na nani kasema kwenye mabweni pana tabu? Maisha ya bweni, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia na sisi tumepita katika nyanja zote. Maisha ya bweni yana raha. Maisha ya mabweni ni ulimwengu mwingine wako kwa kama mwanafunzi, inakutengenezea hata mazingira ya kuanza kujua namna kumanage wakati wako, namna kumanage mambo yako. Mtu anaishi nyumbani ni tofauti kabisa tena. Pia inamtengenezea mtu namna ya kuweza kujitawala na kujiongoza yeye mwenyewe. Kwa hiyo na waasa kwa wazazi kuwa wepesi kuwa na ushirikiano katika hili na mengineyo. Vile vile napenda nimalizie kwa kujibu risala ambayo kwamba zimetajwa hapa, changamoto zilizopo katika shule yetu hii, nazo ni usafiri, ikiwemo pia ndani yake walimu kuhama, vifaa vya michezo, maktaba vilivyotajwa na mwalimu, kuna library, kuna administration block kutokamilika, staff houses, kuna usafiri kwa students na nini. Hivi vyote inshallah biidhnillah taala, kwa pamoja na wakati na kwa kushirikiana biidhnillah taala, kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa Istiqaama Tanga na kwa kushirikiana na kamati yetu ya Shinyanga, biidhnillah taala yatakuja yataondoka biidhnillah taala. Naomba nimalizie kwamba shule zetu za Kiislamu Ni ukombozi mkubwa. Shule za Kiislamu sio kwamba ndio best namba moja, hamna nyingine juu yake, zipo nyingine, lakini upande wa pili tunaweza tukasema hamna juu yake nyingine zaidi za Kiislamu, kwa sababu ya malezi wanayopata watoto katika maisha yao ya kila siku, kuanzia kuamka, kuswali, kusoma Qur'ani na ile kutaamali baina yao kwa heshima, hata mavazi na kila tasarufati za mtu za kila tasarufati za kila siku za yule mtoto zinakuwa ndani ya uongozi uliokuwa sahihi. Hii sahwa itakutana na changamoto bila shaka. Ulimwengu wa leo wa maisha haya, generation hii tuliyokuwa nayo ina changamoto nyingi sana. Mzazi daima anakuwa na hamu mtoto wake awe bora, awe mzuri. Hakuna ambaye kwamba mzazi ambaye kwamba anasema mimi atakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Always anakuwa na malengo mazuri na anataka mtoto wake awe ni product nzuri kwa watu wote, awe anajifeel proud. Lakini ukumbuke kwamba njia utakayoitumia lazima uhakikishe unatumia njia iliyokuwa sahihi. Solution katika Uislamu, matatizo ya mwanadamu katika maisha yake yote, solution huko katika Uislamu. Na kwa upande wa malezi, ambapo kwamba leo tunaweza kusema una changamoto ilikuwa nyingi zaidi. Wazazi wa zamani hawakwenda maakuli ihtiram, pamoja na kuwaheshimu wazee wetu wote waliotutangulia, wako ambao kwamba hawakwenda shule, lakini wana tabia njema na nzuri na akhlaq ambazo kwamba kila mtu akimwona anampenda. Hao leo ambao kwamba wamefika mpaka vyuo vikuu, basi hawana tabia. Yote hii inaonyesha kwamba kuna mabadiliko katika malezi. Wazee wetu mazingira yaliyowalea wazee wetu mazingira walikuwa wakiishi kuanzia baba na mama nyumbani mpaka mazingira yanayomzunguka pamoja na marafiki, walikuwa ni mazingira rafiki yaliyowafanya wakue katika malezi salimu, malezi yaliyosalimika. Leo watoto wetu tuwafundisha, tuwaelimisha, lakini mazingira ni adui namba moja. Mazingira kuanzia ya kimjini haya ambayo kwamba mtu anaona watu wanatembea watakavyo, imefika mahali hata pengine mazingira yanamfanya mtu kutekeleza Uislamu wake naona kama uzito. Sababu nafika mahali mmealikwa watu wote hawakuvaa hijabu, waja wewe tu umevaa hijabu, anza kuwa wajishtukizia shtukizia, sio hapa nyuma nivue au nisiingie. Maana anaona mazingira kama yako kinzani na yeye. Lakini wakati huo huo wasuhba, urafiki ni sehemu ya tatizo sasa hivi. Imekuwa hata kutafuta rafiki mzuri anaweza kuchangia suluku ya mtoto, ni sehemu ya tatizo. Si watoto wote suluku nzuri ambapo mpaka kafaa kuwa rafiki. Haya yote haya, changamoto hizi zinaweza kuja kuondolewa na mwamko wa shule zetu hizi za Kiislamu ambazo kwamba zinatibu yote, kuanzia malezi ya yule mtoto kukua tangu chini na kumtengenezea marafiki ambao kwamba wamekuwa ni wazuri. Sasa naomba tu nimalizie kwa kuwaasa wazazi. Kwanza tuendelee kuunga mkono shule zetu hizi, na tusiunge mkono shule hizi kwa sababu tu tuna wanafunzi wetu au watoto wetu wanasoma. Hata hawa watoto wameshamaliza hawapo, tuwe tunaziunga mkono. Ukiangalia mashruu zilizobaki za ujenzi na malengo waliokuwa nayo viongozi wetu, inahitaji ukiwapa bilioni 5 ziwatoshe hawa sasa hivi. Malengo waliokuwa nayo na yote ni mazuri, hakuna ambapo kwamba watarithi hawa watoto wao au warithi wao, vyote vitabaki hapa kama sadaqatun jaria, ambapo kwamba inakuja kutengeneza kizazi kilichokuwa kizuri. Na wasa na kuwahimiza wenzangu kwamba hizi mashruu, hizi projects tuziunge mkono, tuzipe nguvu, na inawezekana ikawa ndio wewe umesahim, umechangia kutengeneza umma. Mabadiliko yanaweza kuanza hata kwa mtu huyu mmoja. Kwa upande mwingine wa mwisho ambao kama namalizia, nilikuwa nimesahau, nilikuwa na hamu sana nimtaje, ni upande wa jinsia mbili hizi za watoto wa kike na kiume. Sehemu nyingi watoto wa kike katika masomo wanafanya vizuri zaidi, Na nafikiri hata hapa inawezekana ikawa iko hivyo, lakini nataraji wanaume wako vizuri zaidi. Lakini niseme tu watoto wa kike wamekuwa wako mbele sana, wako mbele, matokeo yao ni mazuri zaidi. Lakini nirudi kwa wanaume kwamba jukumu mlionalo kama makhalifa wa ardhi hii, Allah aliwachagua, yataendeshwa ukhalifa huu kwa ilmu, na ilmu haitaki ujanja ujanja, yataka jid wal amal, yataka utumwa, haitaki show off, yataka kujitolea mhanga. Nirudi kwa watoto wa kiume, sisemi watoto wa kike kwamba labda waonea wivu, la, nyinyi tayari mmefanikiwa, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awape tawfiki na mpasi vizuri zaidi ya hivyo mnavyotegemea. Lakini tunataka na hao kina baba huku wawe na matokeo mazuri. Mmekuwa na changamoto nyingi sana za kimazingira, watoto wa kike wanabaki majumbani, nyinyi mnakwenda viwanjani, mnakwenda natoka mtaani, sasa hivi viganjani mnaangalia mpira. Mkumbuke huo sio mustakbali, huko unajiharibia mustakbali wako. Kwa hiyo ilikuwa hili angalizo nimetaka sana nitoe, kwa sababu ni sehemu ya tatizo. Itafika mahali itakuwa tuna waliopasi wanawake watupu bila wanaume, na hapo balance itakapopotea basi hatutokuwa sawa. Lakini rudi kwa kina mama, nisisitize kwa mara ya mwisho, muendelee, mnaweza kutengeneza difference, mnaweza kutengeneza matokeo tofauti. Nitolee mfano wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu na kizazi chake. Khalifa wa kwanza Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, akaja Sayyidina Umar, akaja Uthman bin Affan na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhum jami'an. Baada ya kuondoka yeye, silsila ya makhalifa waliokuja walifika mahali tarikh ikabadilika kutoka tarikh bayda ikaja kuwa ni tarikh aswad sauda, yani ikawa hata kutaja baadhi ya mambo ni aibu. Lakini alikuja akaja khalifa watano katika makhalifa kwamba wameingia katika sifa ya makhalifa waadilifu, nani? Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz, baba zake, ami zake, babu zake ndio hao makhalifa wa Bani Umayya ambao kwamba walifika daraja ya kuwa subhanallah, haitaki kuwataja hivyo, lakini ndio matokeo, ndio tarehe. Ili ujue kuna mabadiliko, tutaje mapungufu. Walifika wengine ni walevi, waliyadhu billah, wazinzi, na ndio makhalifa. Lakini wakati walipokuja akaubadilisha umma kutoka hali yake iliyokuwa mbaya ikafika kurudi katika uadilifu, mpaka watu wakafikiri labda Umar ibn Khattab amerudi tena huko. Uadilifu ulifika mahali ni kipindi cha mwaka mmoja na nusu mpaka yeye kuuawa. Imefika mahali dola ikawa na nguvu, watu wakawa na hali nzuri. Nini kilichobadilika? Kilichobadilika ni mama tu, baba ni wale wale. Mamake alikuwa ni Laila binti Asim bin Umar bin Abdul Khattab, ni mjukuu wa Sayyidina nani? Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Kwa hiyo mama alibadilisha mtoto kutoka hali ya ubaba yake huko akaingia kwenye mama yake, akarithi, akaiga babu yake Umar bin Khattab, akabadilisha umma. Kwa hiyo kina mama, tunarudi kwenu, muendelee kutia juhudi katika malezi, katika elimu. Nyinyi mnaweza, ndio ambapo mnaweza kuwabadilisha wacha watoto, hata hao kina baba na nguvu zao zote wakirudi nyumbani, mkiwaamulia mnataka muwabadilishe, mna uwezo wa kuwabadilisha, mna mchango mkubwa. Ni kama walivyosema wazungu kwamba nyuma ya mafanikio ya mwanamume kuna nani? Kuna mwanamke. Yote kwa sababu ya ushawishi, lakini ushawishi uwe mzuri baba, na huwezi kuwa mshawishi mzuri kama huna elimu, huna focus. Lazima uelimike, ndio hapo utafanya ushawishi mzuri ni kufanya mabadiliko. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki katika haya tunayoendea. Kwanza kabisa tunaomba atuthibitishie ujira wa hizi juhudi walizozifanya ndugu zetu wa Shinyanga na wale wote walioshirikiana nao. Allah athibitishie ujira wao na awape tawfiki na sadad katika yaliyobaki. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tunakwenda kugawa zawadi na vyeti. Zawadi na vyeti.
Tunaanza na vyeti. Zoezi litasimamiwa na mwalimu mkuu wa shule.